And still on politics, Deputy President William Ruto today concluded his tour of Kisii County, selling his bottom-up economic model. The DP told youth not to be used during elections, but instead take advantage of the voter registration exercise and make their vote count. Ruto, who held various stopover rallies, also launched infrastructural development projects. Our reporter Tobias Chanji with more on Ruto's itinerary.
After briefly winding up his Mount Kenya trip, the DP has pitched tent in Kisii for the last 2 days with a mission of selling his bottom-up economic model. The DP urged Kisii youth to register in large numbers in the ongoing voters' registration exercise.
Nataka niwaambie vijana, future yenu siku ya leo na kesho itaamuliwa na vile utaamua kutengeneza serikali. Serikali ambayo itashughulika na mambo yako, itakupangia vile utapata kazi, itakupangia vile utafanya biashara, na hauwezi kupanga serikali ya kesho kama huna kadi ya kura ya kupigia kura hiyo serikali ya kesho.
Launching infrastructure development projects at Bogichonjo, Nyakembene and Kiabiagoria secondary schools in South Mugirango, Ruto once again reiterated that the Hustler Nation is keen on mobilizing resources through the bottom-up economic development plan to create jobs and expand business opportunities.
Wanatuambia ya kwamba mambo ni kubadilisha katiba, tunawaambia hapana, mambo kwanza ni kubadilisha uchumi. Wanatuambia tutengeneze mamlaka ya rais na vyeo ya viongozi, tunawaambia hapana, tuko na vijana wengi mamilioni wakiwemo wa South Mugirango, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. Wacha kwanza tutengeneze nafasi ya kazi ya watoto wetu wa Kenya. Nyinyi viongozi mungoje.
Ruto was accompanied by Kisii Deputy Governor Joash Maangi, MP Silvanus Osoro, former South Mugirango MP Omingo Magara, among others.
Ni wanajiita nyinyi ni hustlers. Kama hauna cheti ya kupiga kura, sasa wewe huwezi kumsaidia.
Kwa mfano hapa Kisii, chama cha UDA ndio kiko na kiti cha National Treasurer ya UDA, anaitwa Omingo Magara, na wengine wanatoka sehemu zingine. Hatuwezi toka kwa hii chama cha UDA tuende chama ingine ambayo tunajua imeoza.
Engineers of ODM have moved and are doing UDA.
Tobias Chanji, KTN News.
Well, away from politics, let's now get into matters health. The government has extended the existing COVID-19